Useme nasema Lissu huyu yuko hai bwana. Mwandishi vipi bwana? Huyu yuko hai anaishi bwana, Mtikila kazikwa. Ah, wewe ushaniuzi bwana.
Hatujamaliza.
Hai bwana, mtu Mtikila kazikwa.
Kwa hiyo hatujamaliza kiongozi.
Abdul Mluya, katibu mkuu wa chama cha Democratic Party DP.
Hebu tuambie katibu mkuu, unazungumziaje mwenendo wa demokrasia kwa mapana yake yanavyoenda hivi sasa hapa nchini?
Demokrasi ni lugha mtambuka na unaweza ukatafasiri kwa namna ambavyo unavyoona, lakini kwa sisi ambao tumeanza harakati hizi muda mrefu, mimi nimekuwa kwenye siasa toka mfumo wa chama kimoja 86 nilikuwa kwenye chama kama ambavyo viongozi wengine wa umri wangu 2012 mpaka sasa. Wakati tuna vyama vingi vinarudi 2012 ilikuwa kama vile mtu anayeanzisha dhehebu jipya, waumini walikuwa wachache sana. Kwa hiyo waumini wanaongezeka, vyama vinazidi kusajiliwa au vimesajiliwa 19 na vyote vina wanachama. Kwa hiyo kwa lugha hiyo maana yake demokrasi inakuwa na watu wanasadiki. Mwanzo ilikuwa ni haramu ukiitwa mpinzani, hata kwenu wanakutenga. Lakini leo ukiitwa mpinzani unakuwa ni shujaa mtaani, wanaamini wewe ndio sehemu ya watetezi wa haki zao. Kwa hiyo demokrasia inakuwa. Lakini pia utaangalia hata serikali sasa imekuwa na willing tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Wakati na vingi vinaanza, watu wamepigwa sana, wako wanasiasa waliokaa sana ndani. Mimi mwenyekiti wangu najua alikuwa ndani mara 34 akafungwa mara 3. Sawa? Ni demokrasi. Lakini these days sijui kama kuna mwanasiasa ambaye kafungwa jela kwa hoja kama mwanzo alikuwa nazo marehemu Mtikila. Sawa? Maana yake serikali sasa imekuwa na yenyewe na ustahimilivu na au imekuwa na uelewa mpana juu ya masuala ya demokrasi.
Yako matukio ambayo wakati mwingine yanaonekana kama vile kupunguza ile ladha yenyewe ya demokrasia ambayo ulizungumza, matukio kama hivi kutekana, kuuawa na namna ambavyo yanaenda. Ninyi kama DP ama kama wadau wa masuala ya siasa mnayatazama haya kwa mlengo gani?
Hakuna mtu anayefurahishwa swala la mtu kutekwa, hayupo. Mwanadamu yeyote anapaswa kuishi kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyompangia kuishi. Sawa? Na hata leo tulikuwa tunafanya press wenzangu, tumelani hicho kitu. Lakini sasa tunachokiangazia mimi ndicho ambacho rais amekiangazia. Miaka yote tumekuwa tukisikia watekaji, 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 lakini hatujai kusikia wamekamatwa. Ndio maana rais amesema tena, ametumia lugha ngumu kwamba msimfumbie macho yoyote. Sawa? Kwa hiyo kwa lugha ya rais ina maana kuna watu ambao wanafanya hivyo vitendo huwa wanafumbiwa macho. Sawa? Na ndio maana nikazungumza kwamba nimeona clip ya yule mtu anaitwa Yona. Analalamika jeshi la polisi halijachukua hatua toka si mwaka gani? Mwaka si wa 8 huu. Sawa? Pamoja na kuushahidi ametupa si ununio na nini, mpaka leo hajachukua hatua. Kwa hiyo inawezekana wale ambao waliomteka Yona kwa sababu hawakukamatwa na hatua taarifa za kukamatwa kwao, na kwa sababu ni binadamu, siwezi kusema labda walifariki kwa ajali ya Mungu, ni hao wanaotufanyia fujo. Kwa hiyo rais anaposema kwamba uchunguzi wa kina ufanyike, tunadhani ndio itakuwa ukomo wa masuala ya kutokea.
Unadhani tamko pekee, kauli pekee ya rais itatosha? Kwa sababu miaka 7 iliyopita Tundu Lissu alipigwa risasi na rais alitweet wakati huo akieleza kwamba kutokubaliana na akaagiza kama hivi ambavyo Rais Samia anazungumza. Huoni kama wale ambao hivi sasa hawakubaliani na hoja hizi kwa sababu
Issue ya Lissu kwanza ni mtambuka na nisingependa kuizungumzia hapa kutokana na hali yenyewe ilivyo.
mantiki ni kuhusiana na kwamba rais tamko la rais watu wanaona kama vile wakati mwingine sio yanakosa uzito kwa sababu nyuma wana historia, mambo mengi yametokea na watu wamehoji na
Sio hilo tu, uulize hata Mtikila aliuawa kifo cha utata, mbona useme nasema Lissu huyu yuko hai bwana. Mwandishi vipi bwana? Huyu yuko hai anaishi bwana, Mtikila kazikwa. Ah, wewe ushaniuzi bwana.
hatujamaliza.
Hai bwana, mtu Mtikila kazikwa.
Kwa hiyo hatujamaliza kiongozi.